Ndugu Bakari, ndugu Darius ataomba kwa ajili ya neno. Karibu.
Tunalitukuza jina lako Mfalme na sifa zote na heshima. Baba, tunasema ni asante kwa kutukaribisha mara nyingine kwa siku ya leo kushiriki kwa pamoja, tukutane ndugu na ndugu, ili tuweze tukasemezane kwa ajili ya neno. Mfalme, naamini ya kwamba bila nguvu zako, bila uwezo wako Mungu, tusingekuwa sehemu hii muda na siku na wakati kama na huu. Lakini kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako na upendo wako na mamlaka yako uliotupa ya kwamba tuweze kukusanyika kwa pamoja, ndiyo maana Mungu umetupa fursa hii. Acha muda wako na neno lako na upendo wako uweze kutawala mahali hapa. Tunaomba presence yako Mungu endelea kuonekana, kwa sababu kwa wakati huu ni wakati wa neno. Na wewe ulisema ya kwamba mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa neno lako Mungu. Ndio maana muda na wakati kama naona kwenda kumweka mchungaji mtumishi wako ambaye atakayetulisha neno la leo. Mungu, tunaomba upate kumbariki, upate kumuongoza, asiweze kuongea kupitia yaliyo kutoka kichwani kwake, bali tunajua ya kwamba atakayoyaongea ni yale kutoka kwako, maana wewe unamtumia tu kama speaker. Asante Yesu, kwa sababu naamini ya kwamba uwezo wako na upendo wako tutakwenda kuona na tutakwenda kudhihirika muda na wakati kama na huu. Uendelee kuinuliwa na kubarikiwa, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa mbele yenu, na nitajitambulisha kidogo kwa wageni kwa sababu tuko na mgeni. Haleluya. Mimi ni baba wa familia na mke mmoja. Mungu amenijalia watoto 6. Hii ni kwa ajili ya wageni. Sema, Bwana tukumjua. Lakini pia siku hizi zote nilikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo nilikuwa napitia pitia. Lakini nilikuwa nauliza nafsi yangu kwamba itakuwa ni vema kuyasema maje. Lakini nitasema sababu ni kama safari tatu nayaona. Bwana tusaidie. Mimi watu wengi wamezoea kuniita Rashidi. Hayo ndio majina yangu, Rashidi Elocho. Majina ambayo baba na mama waliponizaa wakanipanga hayo majina. Lakini sasa wakati nimekuwa mtu mzima, mama yangu mzazi akaniambia hivi: wakati ulipokuwa tumboni, mimi mama yako tulikuwa naenda kuombewa kwenye chumba cha maombi. Na pale kwenye chumba cha maombi yule mtumishi wa Mungu akafunuliwa atakayezaliwa ni nani. Kisha baadaye akaniambia hivi, yule mtumishi alisema, Marcelina, unataka kuzaa na utazaa mwanaume, na jina ya huyo mtoto utamuita Alaki. Alaki ni lugha ya Kibembe, maana yake promise. Si ndio maana yake hiyo? Promise, ahadi. Basi mimi nikakuwa ninajulikana kwa majina ya Rashidi, hata mashuleni wapi, Rashidi, Rashidi, Rashidi. Lakini huko nyuma kuna jina niliambiwa na mama, ambaye kwamba hilo jina ndilo lililofunuliwa kwenye huduma ya maombezi. Nikawa nalo kama jina la siri. Amen. Basi nikaendelea kukaa hivyo, watu wa familia tu ndio wanajuaga hilo jina. Sasa hii masiku nikilala naota, naona niko natambulisha hilo jina kanisani. Sema mnajuaga jina yangu? Mimi naitwa Promese. Naamuka nasema sasa hizi ndoto za mimi nalala naamka niko Niko nahubiri lakini natambulisha jina la Promese kuliko lile la Rashidi ambalo watu wengi wanalijua. Basi nilipokuwa mtu mzima, ikafika wakati wa kubatizwa. Wakati wa kubatizwa, wachungaji wanaulizaka mtu utabatizwa na jina gani? Si ndio vile watu ambao wamebatizwa wanajua hivyo. Mule mkubatizwa, ajabu ambayo niliona mpaka nilianza kupata sasa hiyo revelation, hivi nilishakuwa mtu mzima. Nikaambia mchungaji, mimi nitabatizwa na jina ya Matendo. Nikasahau kama mimi jina yangu ni Rashidi. Nikasahau kama mama aliniambia wewe ulitabiriwa utaitwa Promese. Nikabatizwa kwa jina la Matendo. Mchungaji wangu alishafariki mwenye alinibatiza. Akanibatiza, tunambatiza Matendo kwa jina la Baba, akamaliza, akafanya huduma ikaishi. Sasa imekuwa majina mangapi haya? Maine. Rashidi, Elocho, Promese, Matendo. Ni mtu mmoja majina ine. Sasa nikawa nimeweka maanani sana kwenye jina la Rashidi, kwa sababu hilo ni jina la babu mzala baba. Kama mtoto wa kwanza asili yetu, wakati mwingine unaitwa jina la mtu ambaye ameheshimika kwenye familia, na hilo ndio jina linajulikana sana. Siku moja tumelala tena, mke wangu akaniambia hivi, nimeota ndoto. Akanielezea ndoto. Kisha yule mtu wa rohoni ambaye alikuwa anaongea naye kwenye ndoto akaniambia, ninakuja kumtafuta Matendo, yuko wapi? Matendo, tuna haja ya Matendo. Matendo ni bwana yangu, lakini hayuko hapa karibu. Aseme tafuta haraka sana Matendo, kuna mambo tunataka tuongee naye. Akaniambia, bwana yangu, hii jina ya Matendo ni jina gani? Ndio nikakumbuka nilibatizwa na jina ya Matendo. Kumbe hata ulimwengu wa roho unalitambua. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa ufupi, huo ndio utambulisho wangu, na sijawahi fanya hivi, sijawahi kujitambulisha hivyo, lakini leo naona ni tofauti. Amen. Bwana atusaidie sana. Kumbe ukisikia mtu ananiita Promese usishangae. Hizo ndizo habari. Nayapendaka sana hayo majina. Tuingie kwenye neno. Fungua Biblia yako pamoja nami. Kuna wiki kadhaa zilipita tulijifunza mambo mengi. Mhubiri aliyetangulia alifundisha juu ya fukuza mpinga Kristo ndani ya moyo wako. Sijui kama niko sahihi. Akaeleza mambo mengi. Kasema mpinga Kristo mpaka leo anafanya kazi. Na akasema mpinga Kristo pia ni kila mtu ambaye anakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa kwa habari ya huyo mpinga Kristo, nataka niwaambie mpinga Kristo hatari. Mpinga Kristo hatari ambaye Mungu anamchukia sana ni mtu ambaye alilijua neno na alafu baadaye akalikana. Huyo ni mpinga Kristo hatari. Bwana tusaidie. Unajua kwa nini? Shetani kabla hajaasi alikuwa mbinguni, na Mungu alimpenda sana, na Mungu alimtumia sana, na Mungu alimpa cheo, msimamizi wa ibada ya mbinguni. Sio cheo kidogo. Ukiambiwa habari za Lucifer, ni mtu hatari. Wakati akiwa kule mbinguni alikuwa malaika hatari.
Alikuwa wa kutisha. Nimesoma mahali fulani anasema kwamba akiwa anaongoza ibada, Lucifer kabla hajaasi alikuwa akifanya lile bawa, mkono wako ukienda hivi, mziki wa kila aina unasikika mbinguni. Kufanya hajaimba hapo sasa, hajaimba, akifanya hivi tu kama vile anavyoongoza ibada, kinanda cha kila aina kinalia. Alafu kinanda kikilia, kiti cha Mungu kinatingizika. Mungu anasikia raha. Lakini alipoasi akaitwa mpinga Kristo. Na ni sawasawa na mimi na wewe hapa leo. Tunapokuja hapa kusikia kweli ya neno la Mungu, alafu ukiasi lile neno, wewe na shetani nafasi yenu ni hii, ni moja. Na ni ole kuwekewa mahali moja, nafasi moja na shetani. Ndio maana wiki iliyopita nilisema kwamba afadhali usingelikuwa umelisikia neno la kweli, alafu Mungu akuone tu unajigaagaa kwenye matope ya dhambi, anakuona tu uko mchafu, lakini anakuangalia anaona huyu hajajua kweli, huyu hajakutana na kweli. Lakini ulishajua kweli, alafu tena unakuja kuasi Mungu, mpinga Kristo, utahukumiwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Kumbe mtu wa Mungu, shika sana ulicho nacho,
Amen.
ili asije mtu akanyang'anya ulicho nacho. Wiki iliyopita tulifundishwa kujenga hekalu. Mhubiri manake hatukuhitaji kuongeza yale mahubiri.
Ndiyo.
Hatukuhitaji kwamba aliacha pointi fulani alafu tuongeze. Alifafanua vizuri, alikuwa wazi. Na akasema kwamba hekalu ni mimi na wewe, ambaye Mungu anaishi ndani yetu.
Ndiyo. Ndani yetu. Amen.
Tena mhubiri akasema hivi, alisema neno moja kwamba Mungu anatudai kwamba sisi ni hekalu la Mungu, na mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atafanya nini?
Atamharibu.
Atamharibu mtu huyo. Kumbe ukitambua wewe ni hekalu la Mungu, fanya nguvu zako zote usiharibu hekalu la Mungu.
Ndiyo. Amen. Amen.
Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba wenye nguvu ndio watafanya nini?
Ndiyo. Watauteka ufalme wa Mungu.
Watauteka ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nguvu yako itumike kutokuharibu hekalu.
Amen.
Tunza kila ambacho Mungu, kila ambacho umepokea ukitunze. Uwe na wivu na wito wako, uwe na wivu na wokovu. Wokovu unahitaji gharama. Wokovu sio hii tunaona tu mtu anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini angalia maisha yake hayafanani na Yesu.
Ndiyo.
Hiyo sio ile wokovu tunaisema.
Ndiyo.
Wokovu unahitaji gharama. Kile ambacho mwili wako, macho yako yanakuongoza kufanya ambacho kiko sasa kinyume na Mungu, sasa hiyo ndio gharama za kuifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Niko naeleweka hapa?
Unaeleweka.
Mwili unakuongoza ufanye mambo ambayo hayatampendeza Mungu, lakini sasa wokovu unakuambia no, wewe tayari ulinunuliwa kwa damu ya Yesu, hautakiwi sasa kufanya hivi. Sasa ukiacha, ukifuata ule ushauri wa Roho Mtakatifu ndani mwako, hiyo ndio gharama.
Amen.
Haihitaji pesa, haihitaji dhahabu.
Ndiyo.
Hiyo ndio gharama. Kwa hivyo watumishi ambao walitangulia wiki ambazo zimepita, Bwana wabariki sana. Mmetujenga sana, na Maneno haya yanaishi ndani ya mioyo yetu. Alafu tuko kwenye somo letu la mwaka. Nani atakumbusha kidogo? Yeah, Mama Dorcas. Kuwa karibu na Mungu. Haleluya. Kuwa karibu na Mungu. Hivi tunaelewa neno kuwa karibu na Mungu? Kwa njia nyingine tunaweza kusema kuwa rafiki wa Mungu. Kuwa karibu ina ufafanuzi mpana, lakini kwa sababu tayari tuko katikati ya somo na hatujafika katikati sana vile, mtu mmoja anaweza kusema hivi: mie nataka ni onane na mtumishi Ibrahim, lakini niko namtafuta simpati. Sasa anakutana na watu wa Darwin, anasema naweza mpata nani ambaye yuko karibu na Ibrahim? Kama ni wewe unataka umpate mtumishi Ibrahim kwa haraka na unatafuta mtu mwenyewe yuko karibu na yeye zaidi, unaweza kutafuta nani? Utatafuta nani? Mama Eliza, sababu ni mtu yuko karibu sana na yeye, na rafiki wake wa karibu. Kuna mambo ambayo anaweza kumwambia Mama Eliza, lakini wewe hautaambiwa hiyo, si ndio? Bibi yangu anajua vile. Kuwa karibu. Kuwa karibu maana yake kuna mambo mengi pale yanatendeka ambayo inawafanya muwe karibu. Na tukasema ile kuwa karibu na Mungu, sisi kama Wakristo kuna vitu vitatu ambavyo ni maadui wetu. Tukiwakimbia hao tutakuwa karibu na Mungu. Nani anakumbuka maadui watatu tuliwasema? Tulisema nini? Amen. Tulisema kuna maadui wakuu watatu wa Mkristo. Sisemi wa mtu. Wa nani? Wa Mkristo. Adui wa kwanza tunaona mwili. Watumishi wengi wanafundishaka adui wa mtu sijui ni jirani yako. Hii mafundisho iko sana kwenye mitandao. Sijui maadui wako watashindwa, maadui wako, ule jirani yako aliyekudharau atashangaa ukibarikiwa. Unaona, ni injili ya kukutengatenga na watu. Unaona? Injili ya kukutengatenga na watu. Lakini kama Mkristo, hili ni injili potofu. Tunao maadui watatu. Adui wa kwanza, mwili wangu. Nisipoweza kudhibiti mwili wangu, nisipoweza kuongoza mwili wangu katika njia iliyo safi mbele za Mungu, na kuwa adui pia wa Mungu. Sasa kuliko kuanza kuona adui mtu mwingine, anza kwanza kujiona adui ni mimi, ambaye kile ninachokiwaza ambacho ni kinyume na Mungu kinanifanya mimi nisikuwe karibu na Mungu. Kile ninachomfikiria mwingine vibaya kitanifanya mimi nisikuwe karibu na Mungu. Kuna mtu anaweza kuua mtu katika mawazo yake tu. Katika akili yako, mawazo yako unawaza Ulishaua tayari. Kwa hivyo tukasema adui wa Mkristo ni mwili. Ndio maana maandiko kasema kwamba roho na mwili vina vita vikali. Mwili, roho anataka nimpendeze Mungu, mwili anataka nifanye yaliyo ya dunia. Mwili unaona dunia inameremeta, alafu mwili unataka nifanye yale ambayo mwili anataka. Roho nayo ndani inataka nipendeze Mungu. Sasa kunakuwa vita, mwili na roho vinapambana, na lazima mmoja ashinde. Ukisikia habari ya vita, maana yake kuna mmoja akuwe mshindi. Ni wewe kuamua, roho awe mshindi au mwili awe mshindi. Uamuzi ni wa mtu. Haleluya. Shetani. Twende kwanza dunia. Dunia nayo tulisema dunia ndio wa pili, si ndio? Dunia nayo adui wa mwanadamu. Maandiko yanatuambia msipende dunia na mambo yake yote. Aya, nataka niulize wamama, wanapotuambia tusipende dunia na mambo yake yote, huyu mwandishi wa maandiko haya Biblia anamaanisha nini? Wamama, wewe ni Mkristo, unakutana na mtu mwenye hajaamini, anakuuliza, wewe mama unaenda kanisani? Aseme nimeokoka. Nilipitia mahali moja wanasema msipende dunia na mambo yake yote. Nisaidie mama, huyu mwandishi alikuwa anamaanisha nini hapa? Wamama mnisaidie, na mimi nataka mnisaidie. Mama Dorcas.
Mimi najaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasemea chini nitajisemea kwa. Ya msipende dunia na mambo yote yaliyomo. Kupenda dunia, na dunia ni yale ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa mkiyapenda hayo, mtakuwa mmependa dunia. Yale ambayo Biblia inasema msifanye hiki na yanatendeka duniani, hayo ndio mambo ya dunia. Kwa hiyo mambo ya dunia ni yale yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo tukiyafanya hayo tumependa dunia kuliko kumpenda Mungu. Na dunia mna mambo ya Mungu yale tukiyafanya tukienda sasa mapenzi ya Mungu tumepata kibali mbele za Mungu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa hiyo tukipenda ya dunia yale yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, hayo ndio ya dunia. Amen.
Amen. Mama mwingine. Patia mama hapa. Yeah. Tuanze na mama Bone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naweza kuongeza kwa hiyo mama Dorcas amesema, kwa sababu Mungu aliona dunia iko na mambo mengi sana, akaona kama tukiendelea kupenda vitu vyote tutapotoka. Lakini tukimpendeza tusipende mambo ya dunia, maana yake kuna vitu vingi vinapashwa tujilinde, tujinyime, tunaweza kuifanya, lakini kwa utukufu wa Bwana inataka tujinyime ili tumpendeze Mungu. Kwa kuongeza tu.
Amen. Amen. Haleluya. Sasa kwa sababu tunapitia pitia haraka haraka, kuna milango mikubwa mitatu ya kuipenda dunia. Utaenda kusoma kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza hadi 2. Na pia kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya pili 16 17. Hii nitaisoma. Yohana wa kwanza sura ya pili 16 hadi 17 inasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
17 ndio inasema dunia inapita pamoja na tamaa zake. Kumbe dunia imejaa tamaa. Alafu anasema bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amena. Hapa nimepata milango hii tatu. Nimepata la kwanza, tamaa ya mwili. Dunia imejaa na tamaa ya mwili. Jambo la kwanza, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hivi mnaelewa kiburi ya uzima? Tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima ndiyo milango mitatu ambayo inamfanya mwanadamu kuipenda dunia. Hivi fanya research umuone kipofu, umuulize kama anatamani kuwa duniani, sababu mwili wake wote umejaa giza, mwili wake wote umejaa giza. Yuko duniani kama vile hayuko duniani, kama hayuko duniani. Kwa hivyo tukishinda tamaa ya mwili, tushinde na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, tutampendeza Mungu. Bwana tusaidie. Tamaa ya mwili inatupeleka kwenda kuzini, inatupeleka kufanya uasherati, inatupeleka kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tamaa ya mwili. Na tamaa ya macho inakuwa ile chochote ambacho nakiona kinakufanya kutokuridhika na kile ambacho uko nacho. Unataka ukiona hata kitu kidogo ukuwe nacho. Ulishaona. Tamaa ya macho inatuingiza kwenye majaribu mengi. Tamaa ya macho. Lakini kama Mkristo lazima tushinde. Ushindi wa Mkristo uko pale kushinda tamaa ya mwili, kushinda tamaa ya macho na kushinda kiburi ya uzima. Ndani ya Mkristo hamutakani kuonekana kiburi cha uzima. Ukiwa na kiburi, maana yake wewe ni mtumishi wa shetani. Sababu shetani kiburi cha uzima ndio maisha yake. Mkristo hapaswi kuwa na kiburi, na tena kiburi cha uzima. Kuna mtu ameelewa pale? Bwana Yesu asifiwe. Na alafu shetani ndiye adui mkuu wa mwanadamu. Yeye kama chanzo cha mwanadamu kuanguka dhambini. Ushawishi wake ulimfanya Eva kula tunda na kuanguka dhambini. Na mpaka leo shetani anaendelea kuwashawishi watu kuanguka dhambini. Kwa hiyo shetani ni adui wetu sote mahali hapa. Ukimpa shetani nafasi katika maisha yako, wewe utakuwa mbali na Mungu. Hauwezi kuwa karibu na Mungu hata kidogo. Amena. Hauwezi kuwa karibu na Mungu hata kidogo. Maandiko matakatifu nasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Naye atawakimbia. Kumbe shetani tunatakiwa kumpinga. Tukimpinga huyu shetani, yeye atakimbia. Na kumpinga shetani ni kudumu katika neno la Yesu na kuwa na Yesu katika maisha yako. Shetani hakai mahali palipo na Yesu. Mtu pekee na wa ajabu ambaye ana nguvu kushinda shetani ni Yesu.
Mimi baba yangu alinifundisha kitu kimoja, baba yangu mzazi. Nilipokuwa mtoto kidogo tu, baba yangu hata akijikwaa nasikia Yesu. Hata kama nilikuwa nafanya kazi fulani hivi, alafu kitu kimoja kikataka kwenda kombo, nasikia Yesu. Manake Yesu ilitawala mdomo wake. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, kila kitu Yesu. Siku moja tukiwa kwenye ibada ya familia, akasema hivi, jina Yesu lina nguvu. Jina Yesu lina nguvu. Hata ukiwa mahali fulani ukitaja jina Yesu, hata hiyo kwenye ajali, utashangaa uliponaponaje. Jina Yesu lina nguvu. Kuna watu wengi ni Wakristo, lakini jina Yesu alimo kwenye ulimi wao. Akitaka kuongea sikia mama, maana nasikia daddy, nasikia baba. Maana kuna amejaza jina lingine katika mdomo wake, lakini Yesu alimo. Na watu wa aina hiyo utakuta mara nyingi wanaambulia matatizo, matatizo, matatizo. Ukiwa na jina Yesu hawezi ambulia matatizo. Yesu linatuokoa na hatari nyingi, hatari zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina Yesu mimi limewahi kuniokoa siku moja, sikuwa ninasahau. Kwa wale ambao waliishi Tanzania, kuna kambi ambayo ilikuwa inaitwa kambi ya Lugufu. Hiyo kambi tunaenda pokea mtu ambaye anatoka Nairobi, amekuja mle mkambi usiku wa saa 8, saa 8 za usiku. Tunatembeza mabaiskeli. Wamekuja wamebeba magunia ya manguo, mabegi, tunakuja tunawapokea ile mizigo. Sasa kuna mahali moja kwenye barabara kuna mto. Ule mto kuna kadaraja kadogo. Sasa mwenyewe yuko na tochi, unajua kule kwetu Afrika tunatembeza, lakini mabaiskeli nyingi hazina zile taa za kumulika. Sasa mwenyewe yuko na tochi, yuko nyuma. Mimi na nguvu yangu ya ujana nikatembeza kamwendo kumshinda. Kumbe nimefika kwenye ile daraja. Naendesha baiskeli, ni giza, nimebeba mzigo uko juu, nilishaswata daraja, maanake niko nje ya daraja na hiyo daraja imedumbukia. Kwa wale ambao wanatoka Lugufu, kuna kamto unatoka Lugufu unaenda ngambo za Mwamira, kulikuwa na kamto pale before ingie Mwamira, kale kadaraja. Nilipo pine ilienda, manake daraja hivi na pine. Nilisema Yesu tu, sikuongeza kitu kingine. Nilisema tu Yesu. So nilijua kama ningeanguka mle ningeumia vibaya sana. Ni daraja iko juu, sijui chini kuna mawe ama kuna nini, sijui chini kuna mamba ama kuna nini. Lakini kumbuka pia niko kwenye baiskeli. Hata kama ningekuta chini kuna mchanga, lakini kile ambacho nilikuwa nimekipandia baiskeli ilikuwa ni hatari. Lakini jina Yesu, jifunze sana kutamka jina Yesu. Jizoeze kusema Yesu. Hata hizi magari tunaendesha, gari yako itawaliwe na Yesu. So muda wowote hatari inaweza kutokea anytime. Lakini ukiwa na Yesu atakuprotege, atakukinga. Huyu mwanaume Yesu umsikie habari. Kama hujawahi kutendewa, Msikie habari. Ni mwanaume wa ajabu. Na yeye ni wa ajabu. Unajua sisi wakati mwingine tunakuwa tumebeba madhaifu yetu. Lakini ukiwa na jina Yesu, yeye umebeba mtakatifu. Yeye alishinda dhambi, alimshinda shetani na alishinda kifo. Sasa yeye ni mtakatifu. Ukiwa na huyo uko salama. Bwana tusaidie. Nataka kumaliza. Tumalize na pointi hizi tatu. Tumalize na pointi, nitaongea pointi nne ambazo zinasema nguzo ya Mkristo. Nimalizie na hizi sababu muda wangu uko karibu kuisha. Nguzo ya Mkristo. Nguzo ya kwanza ya Mkristo ambaye ameokoka. Tunaelewa neno nguzo? Kwenye hii nyumba mnaona nguzo mahali fulani hapa? Aha. Mnaona hizi ambazo zinafanya nyumba ikomaa? Hizo ndio tunaita nguzo. Nyumba kama haina hizi nguzo hizi, anytime inaweza kuanguka. Mkristo kama hana nguzo, muda wote unaweza kuanguka. Na Wakristo wanaanguka sana juu ya kukosa hizi nguzo nne ambazo nitazitaja hapa. Nguzo ya kwanza, imani bila shaka wala woga. Wakristo wengi wanaishi maisha ya mashaka, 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 mashaka. Wanatawaliwa na mashaka, mashaka, mashaka. Wakristo wengi wanaishi maisha ya woga. Waoga sana, waoga, waoga, waoga. Na neno la Mungu linatuambia na waoga. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kama Mkristo lazima uwe na imani isiyo na mashaka. Imani isiyo na woga, imani isiyo na mashaka. Utakuwa Mkristo wa kukomaa. Na huyo ndio Mkristo wa kweli. Siku moja nilikuwa nikifundisha kwenye mahali fulani, kwenye shule moja ya Biblia. Niko nafundisha, nikasema neno moja kwamba nikiwa katika maombi, nikiwa niko naombea somo, nikasema hivi: Mungu uwalinde Wakristo wa kweli mahali popote walipo. Mwanafunzi mmoja akasema, mwalimu, mbona unasema Wakristo wa kweli? Maki kuna wengine Wakristo sio wa kweli. Akasema hao ndio wako wengi. Manake ni Mkristo jina, lakini sio Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli anakuwa na imani ambayo haina mashaka ndani yake. Imani ya Mkristo wa kweli inapatikana wapi? Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 6. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 6. Sitasoma yote, nitasoma kidogo tu ili nipate maelezo hapa mazuri. Inasema hivi: imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wakati unafundisha lazima watu waelewe maneno, sababu tunaweza kusoma Biblia na tusielewe inasema nini. Imani ni kuwa na hakika Ya mambo yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo maana hayo mambo hayapo sasa, lakini yanatarajiwa ku. Sasa imani inakufanya wewe uwe na uhakika wa yale mambo yatakayofanya nini. Alafu akasema bayana ya mambo yasiyo bayana. Neno bayana, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kiswahili cha neno bayana, nani atanisaidia?
Wazi.
Mambo ambayo yako wazi, yasiyoonekana, hatuyaoni, lakini tunaamini kwamba yapo. Hiyo ndio imani ya Mkristo. Kisha akaendelea pale chini, maana baba zetu walifanya mambo ya ajabu kwa sababu ya imani hii. Mwende muulize Elia akwambie maevra alifanya kupitia imani. Akasema kama ishivyo Mungu na mvua isinyeshe miaka 3. Watu walikuwa na kawaida, mvua ikianza kunyesha wanalima, wanapata chakula, lakini mtu mmoja mwenye imani ameizuia mvua isifanye nini? Sasa watu wanaanza kushangaa, mwaka unaisha hakuna mvua, mwaka unaisha hakuna mvua, mwaka unaisha hakuna mvua. Imani ya ajabu hiyo. Yesu anapita tu hivi, anaona mti una shine, mti unapendeza, sema mtu anaweza kupata tunda hapa. Anaangalia hapati tunda, akasema kwa sababu hauzai matunda utakauka. Maandiko nasema mara tu mti ukafanya nini? Ukakauka. Wanafunzi wakashangaa. Yesu akasema mnashangaa nini? Mkiwa na imani kama punje ya haradali. Tunaelewa punje ya haradali inalinganaje?
Ndogo sana kabisa, sijui tuchukue kanini.
Mnaona, mnajua mbegu za mchicha lenga lenga mara pili ya pale. Mkiwa na maanake Yesu alitaka kufundisha wanafunzi wake kwamba imani inabadilisha mambo. Alafu akawaambia hivi, hiyo tu nimewaambia mimi, mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtaambia mlima huu ng'oka ukapandwe bahari, na mlima ule utafanya nini?
Utatii.
Utatii. Anasema mlima utatii.
Mlima utatii.
Imani. Sasa hiyo imani hiyo haihitaji mashaka. Hiyo imani haihitaji woga. Kuna mambo mengi tunaweza kuyaongea kuhusu imani, lakini hata kama tutaongea kidogo, ila watu watoke wameelewa. Amen. Bwana tusaidie. Fungua Biblia yako tena. Haya. Soma nami kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 8.
Unaweza soma.
Ndiyo.
Nasoma barua ya Yakobo kwa kanisa sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza mtumishi, mstari wa 6, sorry, mstari wa 6 mpaka 8.
Ndiyo, mstari wa 6. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, lakini anapaswa kuomba kwa imani bila mashaka yoyote.
Anza 5.
5, Ndio tunaanza 5, mstari wa 5 nasema hivi.
Tupate picha mzuri pale.
Lakini kama mmoja wenu amepungukiwa hekima, Basi anapashwa kumwomba Mungu ambaye atampatia na kwa ukarimu. Atampatia, sorry nimeruka hapo, atampatia. Kwani Mungu huwapa wote kwa wingi, kwa wingi na kwa ukarimu. 6 inasema, lakini anapaswa kuomba kwa imani bila mashaka yoyote. Mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo husukumwa na kutupwatupwa na upepo.
Amen.
8.
8 sasa ndiyo.
8 na mwisho. Kwa hiyo mtu aliye na mashaka, mwenye nia mbili na asiye na msimamo katika mwenendo wake wote, asizani kwamba atapata chochote kile kutoka kwa Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo andiko liko wazi, linatufundisha juu ya mtu wa imani, kwamba mtu akitindikiwa na hekima, maanake mtu akipungukiwa, Mungu anataka tuwe navyo vingi, lakini inafika mahali tunapungukiwa.
Ndiyo.
Wewe ambaye uko hapa, inawezekana wewe ndiye msaada wa familia yako, inawezekana wewe ndiye msaada wa ndugu zako ambao wengine hawajui siri ya imani, ila wewe unajua siri ya imani. Inaenda hivi: na aombe kwa imani pasipo mashaka. Mtu anayeomba akiwa na mashaka asifikiri kwamba atafanya nini, atajibiwa. Unaomba alafu unasema sijui kama Mungu alikuwa ananisikia hivi. Mtu wa nia mbili, maandiko inamlinganisha, ama niseme njia nzuri, Mungu anaona mtu huyo kama dumu ambalo liko empty, alafu limepelekwa baharini, alafu mawimbi inafanya nini? Inampeleka kokote. Manake mtu wa mashaka, maandiko inasema, neno la Mungu linasema huyo mtu hana msimamo. Hata akiomba aamini kama Mungu anamsikia. Imani. Ukikosa imani ni nguzo ya kwanza ya Mkristo. Inaweza kuishia kwa hiyo point moja, lakini tutoke tumepata kitu hapa. Imani. Yesu alikuwa na imani ya ajabu. Ya ajabu. Imani ya Yesu haielezeki. Wanafika mahali wanadaiwa kodi. Anauliza, na wageni wanafaa kulipa kodi? Sema ndio. Ah, kumbe tusiwakwaze. Petro, enda mbahari utupe tu ndoana. Yule samaki wa kwanza utoe fedha mle ndani, niletee. Tulipe kodi. Sasa Petro anaenda kuvua, anajua ndio ninaweza nitavua samaki. Lakini ndani ya samaki ndio mtatoka fedha ambayo tutalipia kodi. Sio kwamba ulete samaki tumuuze tupate fedha. Ndani ya yule samaki ndio mtatoka nini? Imagine. Samaki anabeba fedha mbali. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Onekana. Kwa Kuna watu wamedumu na magonjwa muda mrefu. Sio kwamba wapendi kupona, wanapenda kupona, lakini imani. Yesu akiwa anawaombea wanafunzi wake alikuwa anasema nini? Nenda. Nini? Imani yako imefanya nini? Alikuwa anasema nenda, imani yangu imekuponya. Imani yako. Kumbe kupona matatizo tulio nayo kwanza, ya magonjwa kwanza, imani yangu pia kwa 100%, 70%, 80% ni ya wewe ambaye unaombewa. Imani yako imekuponya. Haleluya. Kuwa na imani, mtu wa Mungu. Imani isiyo na mashaka, imani inayohamisha milima, imani inayoamuru. Kuna imani ya kuamuru. Wakati Yesu anawaambia kwamba nanyi mkiwa na imani mtaambia mlima huu ng'oka uende baharini, manake ni kuamuru. Ni jambo ambalo haliwezekani. Watu wakiliona tatizo wanaona tatizo ili haiwezekani, lakini imani inafanya jambo lifanye nini? Liwezekane. Mimi nilikuwa na mjomba wangu alikuwa mgonjwa pale Burundi, alifariki wiki iliyopita. Huyu mgonjwa wangu, huyu mjomba ameishi miaka 40 na akiwa mgonjwa. Anaenda hospitalini, wanamwambia hii ugonjwa haiwezekani kupona. Lakini imani yake nasema nitakuwa mzima, nitaenda mbinguni pale Mungu atapenda. Hivi unaweza niuliza ulikuwa ni ugonjwa gani? Anaenda kupima, madaktari wanamwambia maini yote mtumbo ilishaoza. Manake maini yote mtumbo ilishaoza. Anaishi tu maisha uji tu, hawezi kula chakula kigumu. Estoma haina nguvu ya kusaga chakula kigumu. Lakini huyo ni mzima, anaongea, anachapa injili, anaombea wagonjwa wanapona. Alizikwa tu juzi hapa. Imani. Sasa ajabu ilitokea nini? Wakati anataka kufariki, Mungu alimtembelea, anasema unataka kuhama. Huyu naongea habari zake mjomba yangu mimi. Mungu anasema unataka kuhama, nataka utubu sasa. Kwenye maono Mungu anaambia sasa yeye atubu. Akatubu, yuko anatubu kwenye maono. Akatubu, akasema nimemaliza. Yule malaika anamwambia bado haujamaliza, nikukumbushe. Sema nikumbushe Bwana Yesu. Akasema umebakiza jambo hili moja. Ulikuwa trishere masomo. Mwalimu anasema msitrishe, wewe ulikuwa na trishio na hivi ya mwenzako. Hiyo ndio dhambi unabakia nayo. Sasa mtu wa miaka kama 50, kama 60, 55 na kidogo, karibu 60. Lakini Roho Mtakatifu anamkumbusha dhambi ya kutrishe. Unaona vile safari ya kwenda mbingu ilivyo ngumu. Wewe unaona hiyo ndio kidogo. Wangapi waliwezeka kutrishia masomo hapo? Bwana aturumie sana. Hiyo ni Mungu. Mungu akiona umefanya kazi yake sana, akiona umetaabika na kazi yake, na akiona kweli huyu mtu, Mungu akisema kwamba hataki upotee, kile ambacho kinaweza kukusababisha usiingie mbingu, anakuja kukumbusha kutubu. Ndio Kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Alipoamuka anaambia bwana yake, ona dhambi yenye wananiambia nabakia nayo hii, hata akili yangu haikukuwa kama ni dhambi. Mungu anisamehe, kumbe mimi nilikuwa na trishe masomo, nilikuwa nafanya dhambi. Mungu anisamehe. Maana mtu yuko na tubu, lakini yuko na shangaa na dhambi yenyewe yuko na tubu. Yuko anasema na hii kumbe ilikuwa dhambi. Huyu Mungu atusamehe kabisa. Kuna dhambi tunazifanya watoto wa Mungu. Ikiwa Mungu anakupenda, atakukumbusha. Niwaambie ingine. Tumalizie kwa hiyo. Ndiposa uwe mtu mwenye imani ya kukomaa. Ingine, mizaa ya ubinamu. Ni mtoto wa shangazi yako ndiye. Ni mtoto wa mjomba yako ndiye. Lakini unaanza kumuita mke wangu huyu na hujamuoa. Safari ya kwenda mbingu inakomala. Inakomala. Mtoto binamu yako namuita bibi yako, juu ni binamu yako. Mungu anasema hapana. Ndoa yako ndio bibi yako, hapana binamu wako. Hiyo mizaa hiyo mchezo hiyo Mungu apendaki. Mungu apendaki. Na Mungu atusaidie kuelewa haya, sababu tusipate kipingamizi cha kuingia mwa ule mji wa Waheri. Kuna watu walifanya uzinzi wa sherati juu ya hiyo mizaa tu. Vina na mule mubina tu naenda fanya dhambi. Haiko hivi wa baba? Sasa mtu wa imani hapaswi kuwa mwile yote. Tumeishia kwa pointi moja, inasema kwamba nguzo moja, ziko nne, lakini tumeongea moja. Nguzo moja ya Mkristo ni kuwa na imani isiyokuwa na mashaka. Hiyo ndiyo imani inayoamuru mambo yatendeke. Mtumishi akasema kwamba tukikuombea katika ulimwengu wa roho ulishapona. Ni imani. Hauwezi kusema hivyo kama huna imani. Imani ndio inakufanya utamke kwa ujasiri kwamba tayari limetendeka. Imani. Kuna watu tuko nao hapa ambao sisi kutoka Afrika, lakini walikuwa na imani kwamba siku moja nitaenda nchi ya tatu. Hauna nauli, hauna visa, lakini imani inakwambia kwamba nitaenda nchi ya tatu. Nini kinahakikisha ndani ya moyo? Imani. Kuwa na imani ili Mungu atende jambo maishani mwako. Mtu ambaye hana imani ni mtu ambaye anakuwa anatubu ile ile dhambi moja kila siku, ile ile dhambi moja kila siku. Alitubu wiki jana, tena anatubu ile ile dhambi moja, tena anatubu ile ile dhambi moja. Imani yake inamwambia kama hajasamehewa. Lakini ukiwa na imani, ukiungama, ukitubu, imekwisha. Haleluya. Imani. Imani. Na Bwana